Siku 5 hadi 7 za kila mwezi kwa baadhi ya wanafunzi waliofikia umri wa balehe nchini hupoteza masomo yao shuleni kutokana na kukosa taulo za kike.
Wanafunzi wengi wanaogopa kuwaambia walimu, hivyo basi inasababisha wenyewe kutoroka vipindi na kwenda nyumbani au kuogopa wanafunzi zao na kutoroka, au wanapata wakiingia period wakiwa nyumbani kutofika shule au kutokuja kabisa shule katika siku zao za hedhi.
Ili kukomesha hii tabia ya utoro shuleni kwa watoto wa kike, kwa sababu wanapata changamoto nyingi mbalimbali kama kukosa vipindi vya masomo na kutoroka. Wengine saa zingine wanatoroka vipindi kwa ajili wanakosa kujistiri vizuri katika siku zao.
Ili kuhakikisha wanafunzi wa kike wanatimiza ndoto zao, shirika hili limefika hapa.
Tumekuja katika shule ya Lukobe kwa ajili ya kusapoti hedhi salama na kumsapoti au kumsitiri mtoto wa kike, hii ikiwa ni sambamba na kuunga mkono juhudi zinazofanyika na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiacha hayo, pia lengo kuu la Softcare ni kuhakikisha kwamba tunamfanya mwanafunzi aweze kujifunza akiwa katika mazingira huru bila kuona kwamba siku zake za hedhi ni adhabu kwake. Lengo kuu ni kwamba mwanafunzi wa kike au binti wa kike anapokuwa amefikia katika siku zake za kupata hedhi, anapokutana na bidhaa za Softcare iwe suluhisho kwake, kwa maana kwamba inamsitiri na inamweka safi katika mazingira ambayo yeye anakuwa na wasiwasi.
Wanafunzi wengi wanapokuwa katika hali ya hedhi wanakuwa kwanza utoro unakuwepo shuleni, lakini pia wanakuwa hawajiamini. Mtoto wa kike hata kunyanyuka kujibu swali hawezi. Lakini pia wengine hata kutufikia sisi walimu kwa ajili ya kuomba pedi inakuwa ni ngumu pia kwa ajili ya hali zetu katika hizi shule. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru tumekuwa na wadau wengi wanatufikia na watoto wetu wanastirika.